Barabara mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV mahali popote ambapo ulipo, nikukaribisha kuweza kujiunga nasi katika siku ya leo, ikiwa uko pamoja nasi leo ni tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, leo kabisa tunakuja kwako ili kwamba tuweze kupatia hali rasmi kwa leo mjini Uvira. Baada tu ya hiyo jana, hali ilikuwa kabisa sio ya kuridhisha, wakati wakaazi wote waliweza kufunga makazi zao kutokana tu na vurugu ya milio ya risasi iliyosikika Uvira. Hapo unapoona tuko Mulongwe, tuko Mulongwe hapa kabisa ni Avenue Faza. Hapo ukiangalia huko juu kunakuwa na antena ambayo inapatikana hapo, na ukiangalia kule mbele kabisa ni Kakungwe, na ngambo ya chini kunakuwa mezo ya Orange kama vile mnavyoona hapo. Ukipanda upande wa juu kuko Galerie Ndingari na nafasi zingine hapo kabisa. Tunakuja ili kwamba tukupatie hali rasmi kwa sasa Uvira tu baada tu ya milio ya risasi iliyosikika na kusababisha askari mmoja kuweza kupoteza maisha. Mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, leo tutakujuza tena kama hali ya wasiwasi iko pale maeneo ya Frontiere Kavimvira na pale maeneo ya Kavimvira ambapo tayari milio ya risasi iliweza kusikika. Kwa hiyo basi tutapata nafasi ya kuweza kuchambua namna gani hali hiyo inaendelea na wakaaji kwa sasa wako namna gani na kipi kifanyike ili kwamba tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kukomesha hali hii. Mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV mahali pote ambapo ulipo, usikose kabisa kutuandikia kupitia nambari yetu ya WhatsApp, pia kukuunga kwenye grupu yetu ya WhatsApp ni kupitia 099 44 70 193, 099 44 70 193. Hapo unapoona watu wanakimbia ni wakati milio ya risasi ilikuwa ikisikika, wakati milio ya risasi ilikuwa ikisikika hapa mjini Uvira kati ya FARDC pamoja na Wazalendo. Kwa hiyo basi, mtazamaji wangu, mimi na wewe tuambatane mwanzo hadi mwisho. Karibu. Kimya tu.
Wewe mko kwa barabara, tatizo ni
Wanawakimbiza watu.
Hizo ni hawa viko hapa.
Viko hapa.
Hawa wanapanda viko hapa. Banzima hapa. Watu
Wanasema kama
Hakuna
Ndio na rekodi kwa hii milio.
Niko na rekodi.
Hao watu niko baya. Fungule watu.
Muko watu wawili. Muko mwa baba na mama.
Mwache tu fuyo mama. Mbona mko na paniki?
Gani mko
Eh? Si mko
Mwenye kimile si mwende kuliko mnataka.
Sasa.
Si vitaisha tuko hapa hapa. Ya kuingilia.
Biko anatafutana hapa.
Manake balikuwa kuma moto.
Walikuwa mkabisi, ilikuwa mubisi moja ilikuwa stay.
Acha kuchungulia.
Wewe ni ndio naweza kuishi. Kama utatoka nje, toka tufunge. Hapo hapo. Toka tufunge.
Hapo unapoona tuko kwenye ofisi ya Maki ama duka la Maki, ambapo kabisa makazi zote Uvira ziliweza kufungwa na kuweza kuparaganyika, biashara, soko na maduka na mengine kadhalika. Pia wabajajiste na magari waliweza kufunga kutokana na hali hiyo ambayo iliweza kuripotiwa. Mtazamaji, nakwambia kwamba tunapata nafasi ya kufuatilia na kukutafutia habari yenye kuwa ya ukweli, yenye kuridhisha, habari ambayo unapoona kabisa unakuwa na uhakika kusema kwamba hii habari ambayo wanayozungumza ni habari ya ukweli. Nikwambie mambo yalikuwaje Ilianzaje mpaka kufikia wakati ya kuanza kupiga risasi na kusababisha askari jeshi mmoja kuweza kupoteza maisha? Kuna ndugu zetu wa jamii la Wanyamulenge ambao walikuwa wakitoka huko Burundi, wengine walitoka Rwanda, wengine walitokea Kenya, wakifika hapa Uvira kushiriki kwenye msiba ya kanali wa jeshi ambaye aliweza kufariki na mke wake. Kwa hiyo kwa sababu mwili wake unapatikana hapa Uvira, aliweza kufariki huko Kisangani kupitia ajali ambayo ya ndege iliyofanyika huko na ikasababisha kifo chake. Kwa hiyo hao ndugu zetu wa jamii ya Banyamulenge walikuwa wanavuka ili kwamba waje kabisa kushiriki katika mazishi ya kanali huyo wa FARDC, jambo ambalo alikuweza kupendezesha wazalendo na kusema kwamba vijana wengi ambao wako ndani wanaonekana kuwa wako na sura za kuwa kama ni maaskari na wameshaka zoea, kwa sababu wao wanakuwa na bitidi ya kuingia hivyo, wanakuja 100, wanakuja 200, wanarudia 50, wengine wanabaki, na muda sio mrefu wanaweza kuandaa kudeta ama wanaweza wakapindua Uvira, na hiyo ndio inasababisha ili waweze kufanya hivyo, kwa sababu unapoona tulikuwa na coordinator wa Wazalendo Samadari Mwami Wembasi ambaye alikuwa katika msafara huo na ambaye kabisa alikuwa kompanye na wazalendo wakina Makanaki, wakina Mika na majenero wengine ambao kabisa walifika hapo katika msafara huo. Pia kulikuwa jemadari wa FARDC ama jenerali wa FARDC ambaye naye pia aliweza kufika na kuweza kuja kuzungumza nao na kuangalia namna gani wanaweza wakapata suluhisho. Baada tu ya kukaa kwa pamoja, milio ya risasi ilianza kulia maeneo ya Mulongwe Avenue Faza upande wa juu kuendelea mpaka kilalo ya Mulongwe, kutoka kilalo ya Mulongwe mpaka Kasenga ya juu ambapo milio ya risasi iliweza kusikika na ikasababisha hata wakaji wa Uvira wakose hata moto kwa dakika kwa saa kama ile kwa masaa 8 hivi, kwa sababu masasi ambazo ziliweza kulia zilisababisha kukata singa ya tension, na hiyo singa ndio ilikuwa jaribu kabisa ilitafuta kuleta madhara. Baada tu ya hayo, waliondoka moja kwa moja mpaka kwenye frontiere ama kwenye boda, wakaweza kuwarudisha wale ndugu zetu wa jamii ya Banyamulenge ambao walikuwa washakuwa mwaveni Faza, na wakawarudisha mpaka kilalo ya Mulongwe, na hapo moja kwa moja wakaendelea nao mpaka frontiere ambapo komanda donc ma force zote la police armée ya FARDC wazalendo wote waliungana pamoja na kuweza kuwarudisha huko Burundi. Baada tu ya kuwarudisha, walikamata gari mbio kwa mbio na kuweza kuharakisha, kwa sababu kuna vijana ambao tayari walikuwa washavamia kanisa la jamii la Banyamulenge ambalo linapatikana huko Kimanga na kutaka kuibomoa, na moja kwa moja waliweza kufika hapo na kuweza kukataza vijana hao na kuambia waache wasibomoe hiyo kanisa kwa sababu sio kanisa ndio inakuwa na kosa, kwa sababu ila kuna watu ambao wanalengwa na sio kanisa ndiyo ambayo inalengwa. Mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo unapoona ni wakati sasa wameshatoka huko wanarudi sasa Mulongwe, ambapo walikwenda kufanya kikao cha pamoja. Walifanya kikao cha pamoja, kujadiliana kwa pamoja, kuzungumza kwa pamoja majenero wote, ili kwamba waangalie namna gani wafanye strategie ya kufanya vituo ama magarde sehemu mbalimbali, notama frontiere huko milima na nafasi zingine, ili kwamba wahakikishe kwamba adui asipate nafasi ya kupenya. Na hapo moja kwa moja wakina Jenerali Meshake waliweza kuelekea moja kwa moja kwenye frontiere ambapo walikwenda kuweka kambi na kuweka kamba na kusema kwamba watakuwa wanachunguza kila gari inayoingia kutoka Burundi kuingia Kongo, wajue wanaoingia ni wanani na wanaotoka ni wanani. Hivyo ndivyo kabisa, mtazamaji, tulikwenda kuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya. Kwa hiyo basi nitapata nafasi ya kusoma angalau hata jumbe za wasikilizaji wetu pia watazamaji wetu, ambao nitakwenda kusoma jumbe au tatu hivi za wasikilizaji au watazamaji wetu wa La Voix d'Uvira TV ambao wametuandikia baada ya post ambayo tuliweza kuiweka, kwa sababu television La Voix d'Uvira inakuwa kabisa miongoni mwa television ambazo zinaletea raia habari zenye kuwa na uhakika. Unapoona televisheni yetu, tafadhali usikose kuona nafasi ambapo kuna kuwa nafasi wanaandika jiabone, unajiabone na unapiga na kengele hapo hapo, moja kwa moja utaona notification huku tunatusema kwamba ndugu yetu tayari amejiunga na sisi. Na ikiwa utakuwa na maoni, pendekezo, Unaweza kutuandikia kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo unayoona iko hapo chini inayoandikwa 994470 93 kuzungumza. Kwa hiyo basi tupate nafasi ya kuchambua kidogo. Uvira hali kwa sasa haiko sawa. Wakazi wa Uvira wameshafunga maduka hapa tunapozungumza, wamefunga maduka tayari, kazi zimezoroteka, watu wamekimbia kutokana na milio ya risasi ambayo tayari yaanza kusikia huko maeneo ya Kavimvira. Kwa hiyo mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, mimi na wewe nikutakie kabisa usikilivu mwema na kufuatilia vipindi vyetu vya kila leo kutoka La Voix d'Uvira TV. Habari zingine za kujua milio ya risasi ya leo inalia kutokana na nini, mtajua katika vipindi vyetu vijavyo. Mimi na wewe, alamsiki.